Kama kuna jambo ni muhimu sana kulijua kwenye maisha yako, kulifahamu kwenye maisha yako, basi ni kufahamu kusudi la kuumbwa kwako. Kusudi la kuumbwa kwako ndiyo maisha yako, lakini kusudi la kuumbwa kwako ndiyo wewe halisi. Maana yake nini? Maana yake kama haujui kusudi la kuumbwa kwako, maana yake haujijui wewe halisi ni nani. Kila mtu ambaye amezaliwa hapa duniani ameletwa duniani kwa ajili ya kusudi maalum, kwa ajili ya purpose maalum. Yaani hakuna mtu ambaye ameletwa hapa duniani kwa ajili ya kupoteza muda, kwa ajili ya kutangatanga, kwa ajili ya kuzunguka zunguka. Kila mtu ameletwa hapa duniani na Mungu kwa ajili ya kusudi maalum, kwa ajili ya kazi maalum. Yaani umeletwa hapa duniani kwa ajili ya kufanya kazi maalum, kwa ajili ya kitu maalum. Sasa kukifahamu hicho kitu maalum ambacho umeletwa hapa duniani ili uweze kukifanya, ndipo tunasema sasa mtu huyu amelijua kusudi la yeye kuumbwa hapa duniani. Ni muhimu sana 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 kufahamu kusudi lako la kuumbwa hapa duniani. Kila mtu ameumbwa kwa ajili ya kusudi tofauti tofauti. Na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo 13:36 inasema, naye Daudi alipokwisha kulitumikia katika kizazi chake akalala.
shauri la Mungu
Maana yake nini? Maana yake Daudi alipokwisha kulifahamu kusudi lake, kusudi la kuumbwa kwake hapa duniani na kulitumikia kusudi la kuumbwa kwake hapa duniani, akalala au akafa. Kumbe ni muhimu sana kulijua kusudi la kuumbwa kwako hapa duniani, kulitumikia kusudi la kuumbwa kwako hapa duniani, kulifanya kusudi la kuumbwa kwako hapa duniani kabla haujafa. Hakikisha unalijua kusudi la kuumbwa kwako na unalifanya kiukamilifu kabla haujaondoka kwenye uso huu wa dunia, kabla haujafa. Ni muhimu sana sana sana. Maisha ya mtu yamebebwa na kusudi. Kulifahamu kusudi la kuumbwa kwako ni kufahamu wewe halisi ni nani. Mungu wa mbinguni akubariki. Pastor Elia Msika.